الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة. الذي جمع مالا وعدده. يحسب أن ماله أخلده. كلا لينبذن في الحطمة. وما أدراك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
Zingatia, uliofunga nao mwaka jana leo hawapo, na wengine wapo lakini kwa dharura mbalimbali hawakufunga kwa sababu ya maradhi, kwa sababu ya mitihani mbalimbali. Lakini wengine wamelala makaburini. Wewe umepata bahati, umefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na umesimama kuswali swala za tarawih, tahajjudi.
na kadha wa kadha, na umesoma Qur'ani. Hii ni neema kubwa aliyokupa Mwenyezi Mungu. Allahumma ja'alna min almaqbulin, Allahumma ja'alna min almarhumin, waj'alna mimman ataqta riqabahum min annar ya arhamar rahimin. E Mola wetu, tujalie miongoni mwa wale waliopokelea saumu zao na ibada zao, na utujalie katika wale waliorehemewa, na utujalie katika wale ambao umewaacha huru na moto, ewe mwingi wa rehma. Ibadallah wa ahibati, madha Ramadan wa madha bina umr, madha Ramadan kalafhin bilbasar, madha Ramadan faman kana ya'budu Ramadan fa inna Ramadan intaha wa madha, fa inna Allah hayyun daim. Idhan la tahjuru almasajid. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyangu, Ramadhani imekwenda zake, lakini na sisi umri wetu unakwisha. Ramadhani imekwenda zake kama kukapua kwa jicho, kana kwamba haikuwepo. Imekwenda Ramadhani, baadhi ya watu hawataswali tena. Basi yeyote aliyekuwa anaabudu kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani imeondoka na imekwisha. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo tena, yupo milele. Ikiwa hivyo ndivyo, basi tusiihame misikiti baada ya Ramadhani. Wala tahjuru qira'atu alqur'ani baada Ramadhan, na wala tusihame tukaacha kusoma Qur'ani baada ya Ramadhani. Wala tahjuru a'malu salih baada Ramadhan, na wala tusihame tukaacha kutenda mema. Ndugu zangu, tukiyakusanya matendo mema ni mengi, lakini kila mmoja anayafahamu. Tujitahidi yale tuliyoyachuma katika mwezi wa Ramadhani tuendelee nayo. Kama ulitoa sadaka, kama ulisoma Qur'ani, ulikaa vizuri na jirani zako, ulizungumza vizuri, chochote katika mambo mema endelea nayo. Faqifu bibabi llahi ta'ala fa inna Allaha ghafurur rahim, basi simameni katika mlango wa Allah, yani katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, tena ni mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, sisi ni miongoni mwa wananchi wa nchi hii ya Tanzania, na mbele yetu kuna jambo linaloitwa uchaguzi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hubbul watan min al-iman, kupenda nchi yako, kuwa mzalendo ni katika imani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tujiandae vyema kuchagua viongozi ambao watakaotufaa, wala tusibabaike tukawachagua watu kwa sababu ya vijisenti vidogo vidogo. Kufanya jambo vizuri likakunufaisha ni katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analipenda. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, enyi vipenzi wa Mwenyezi Mungu, inna Allah Ta'ala yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, kwa hakika Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu anapofanya jambo lolote Basi alifanye vizuri. Jambo lolote, ukitaka kufurahi na mkeo, furahi naye vizuri. Ukitaka kusherehekea, sherehekea vizuri. Ukitaka kujenga, jenga nyumba nzuri kwa ufundi mkubwa. Pia tutakapoingia kwenye uchaguzi huo, basi tufanye vizuri sana, ili tusije tukakosea kwa sababu ya vijisenti vikatugharimu kwa miaka mingine mitano. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd.
Ramadhani, Ramadhani.
Baada ya kutekeleza ibada hii adhim ya Eid al-Fitri, wito wangu kwanza kwa waumini wa dini ya Kiislamu, sisi tuna wazazi ambao waliotulea, tuna wazazi ambao waliotufanyia kila kitu.
Tuwaombe wale mabwana wa maturubai
Kwanza tuwakumbuke wazazi wetu, kuwaombea dua kama wako hai au wameaga dunia, tusisahau kuwaombea dua.
mahala popote walipo wasogee. Takbir.
Lakini la pili, tusisahau kwenda kuwatembelea wagonjwa mahospitalini wanaumwa kule, na wagonjwa wale si kuwatembelea tu, bali tuwe na chochote cha kuwapa ili kuwafariji na wao wajisikie kuwa leo hii ni siku ya Eid.
Tunakuombeni wale wahusika na maturubai wasogee hapa kwenye mimbari.
Tutembelee hodi zote za Waislamu na wasiokuwa Waislamu, za wenye kuwa na dini na wasiokuwa na dini, na kila ambaye aliyekuwa ana matatizo, hana vidonge, ameshindwa hata kujitibisha mwenyewe, basi tumsaidie.
Wahusika wa maturubai, wale wabebaji wa maturubai, tafadhali msogee.
Lakini sivyo tu, tukitoka hapo tukawatembelea wafungwa wote ambao walioko katika mtihani huo. Huenda hata mimi au wewe au mwingineo tunaweza tukaenda kule. Kule hawaendi watu maalum tu, bali hata wale watu ambao wenye kuwa wamefikwa na mtihani wanaweza wakafikishwa kule hata kwa siku moja au siku mbili. Kwa hiyo tuwafariji, tuwapelekee vyakula wale ambao watakaokuwa na simanzi ya maradhi au na nini, tuwasaidie. Lakini pia majirani zetu ambao tulionao, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakati tunapata riziki, basi na wao tuwaite, tuwe nao, tushirikiane pamoja, kwa sababu sisi dini yetu ya Kiislamu inatulingania sisi tushikamane pamoja na binadamu wenzetu ambao tunaishi nao. Lakini si hivyo tu, tujitahidi sana kuwadhibiti watoto wetu. Leo ni siku ya Eid, watu wengine ambao wamepewa mitihani katika maisha yao, wengine wanaweza kufungulia kwenda kulewa, wakalewa bila kiasi mabarabarani huko, wakawa wanatoa matusi, wanatukana watu. Watoto wetu tuwadhibiti, tena watoto wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu wote tuwadhibiti. Tukitaka kutembea basi tutembee nao watoto wetu, ili wasiingie kwenye mitihani mingine tena. Tuko kwenye sikukuu, unapata mtihani, boda boda zimekuwa hivi sasa, watu wanajiendeshea tu pikipiki ovyo tu, wengine wanaendesha pikipiki hali ya kuwa wamelewa, wengine vijana basi wanakwenda tu, hawajali kuwa wakipata ajali wao wenyewe ndio inakuwa bodi. Kwa hiyo ndugu zangu, nilikuwa natoa wito basi sisi Waislamu na wasiokuwa Waislamu tushirikiane. Lakini siku hii ya leo ni siku ambayo dua zinakubalika sana. Tusiache kumwombea rais wetu, rais wetu mpenzi, mpendwa na watu, mwenye kuwahurumia watu, Mwenye kuwatanguliza watu na nchi yake kabla yeye mwenyewe. Tumuombee yeye na tukiombee chama chake, na vile vile tuiombee serikali yake na viongozi wote ambao walioko katika uongozi wawe katika afya njema. Lakini pia hata vyama pinzani tuviombee dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuwa na vyama vingi basi ni dalili nzuri. Wote mnakuwa pamoja, mnaalikana pamoja, mnashirikiana pamoja. Baya ni zile siasa za matusi, za watu kutukanana, wa watu kukejeliana, za watu kulaaniana, za watu kugurana. Hizo sio siasa. Na watu wa namna hii kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe viongozi wa namna hii. Kiongozi asiyemheshimu mkubwa wake, kiongozi asiyemheshimu mtoto wake, asiyemheshimu mdogo wake, anakuwa yeye ni kutukana tu, ni kudharau tu, ni kubeza tu. Hata kama tukimpa yeye ndo akawa rais, je, anaweza akastahamilia matusi? Watu wanatukana, watu wanawadharau watu, na ndugu watu wana ndugu zao, wana jamaa zao, hawawezi kukubali kuwaona unawatukania kiongozi wao, unawatukania ndugu yao, watajisikia simanzi kubwa sana. Na jambo hili huenda likapelekea amani na utulivu katika nchi yetu ikawa haipo. Lakini pia vile vile tusisahau kuiombea nchi yetu, nchi ya amani, nchi ya utulivu, nchi ya upendo. Ni nchi ambayo kwa kweli kwa duniani Tanzania tunaongoza kwa amani na utulivu. Sisi alhamdulillah, ukichaguliwa tu, wananchi wakikuchagua, una dini unakuwa rais, hauna dini unakuwa ni rais, wewe ni mpagani unakuwa rais, au wewe una dini ya aina yoyote, hata kama unaabudia mti, basi unaweza ukachaguliwa kwa waziri, unaweza ukachaguliwa kwa mbunge, unaweza ukachaguliwa kwa katibu, mwenyekiti. Sisi hatuna ubaguzi. Kwa hiyo tuiombee nchi yetu amani na utulivu viendelee, na tushikamane ndugu zangu, tushikamane ndugu zangu, na hasa hasa katika uchaguzi huu tuwe kitu kimoja, tuwapime wale ambao wanaomba uongozi. Kama ni mtu ambaye kazi yake ni kudharau watu, ni mtu ambaye haitaki amani nchi yetu, kwa kweli rai yangu kama kiongozi wa dini wa mkoa, naomba mtu wa namna hiyo kwa kweli tusimpe hata kura moja. Atatuletea machafuko. Kama ni udini atatuletea udini, kama ni nini atatuletea matatizo chungu nzima. Mimi nakumbuka niliwahi kuitwa kwa mheshimiwa mmoja alikuwa ameaga dunia. Basi wale wenzangu, wale viongozi wenzangu, maaskofu na mapadri, wakasema shada la kwanza atakalolitia kwa mfiwa wetu huyu, kwa marehemu wetu huyu, basi ni shada atakaoliweka shekhe wa mkoa. Basi mimi sikujali, nikachukua shada lile nikaenda nikaweka kwenye kaburi lake. Sasa hivi ndivyo tunatakiwa tuwe, tupendane, tuthaminiane, lakini mambo ya kuzogomana, ya kutukanana hayafai. Huo ndio usia wangu, wabillahi tawfik.
Kwa jina naitwa Sheikh Mwinyimusa Hamisi, mwenyekiti wa halmashauri BAKWATA mkoa wa Shinyanga, lakini pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa wa Shinyanga.
Wa maendeleo ya kusilimisha wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu, lakini pia na kuwajengea misikiti.
Nikiwa kama kiongozi wa dini, baada ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kubwa ninaomba Waislamu wote kwa ujumla tuendelee kudumisha mema na mazuri yote ambayo tuliyokuwa tukiyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yote haya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah mlipe Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kwa jambo zuri alilotuletea. Pia aliyeona viatu vya watoto, kuna mtoto kapotelewa na viatu, sogeni pale mkaangalie.
Tuendeleze ukarimu wetu, tuendeleze huruma zetu, lakini pia tujiepushe na yale yote ambayo tulikuwa tumejizuia nayo kuyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Jameni, aliyewakiwa sadaka upande kwa kina baba na kina mama.
Mimi kama mwenyekiti wa Maridhiano na Amani mkoa wa Shinyanga, napenda kutoa wito kwa waumini wote na kwa wananchi wote kwa jumla, si Waislamu, kwa sababu nafasi yangu inawahusu Waislamu, Wakristo na watu wa mila.
Tunamshukuru Mheshimiwa Sheikh wa mkoa kwa kuzindua mifuko hii na tumeiona faida yake.
Niwaombe kada zote hizi tatu, wenye imani na sio kwa na imani, wajue amani ni tunu kubwa.
Ni pale alipokuwa anafanya kazi kwa vitendo, anakwenda kuftari vijijini, lengo ni kutafuta fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hali ikiharibika na ikachafuka, basi hakuna tajiri atakayethaminika kwa utajiri wake, hakuna kiongozi atakayefahamika kwa uongozi wake, hakuna mtu maarufu atakayefahamika kwa umaarufu wake, ila wote tutaitwa wakimbizi.
Mwenyezi Mungu ambarikie sana, uhai wake anautumia vizuri katika dini, na inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kubwa na zaidi na zaidi, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpa kheri na baraka na umri, tuendelee kunufaika naye.
Uwe tajiri utaitwa mkimbizi, ulikuwa kiongozi utaitwa mkimbizi. Basi tuhakikishe kwamba tunajiepusha na wale wote ambao Wenye lugha za kuashiria sisi tuingie katika machafuko, jambo ambalo litatuweka katika mazingira magumu. Kwa hiyo mimi naomba wananchi wa mkoa wa Shinyanga tushikamane pamoja kuendelea kuimarisha umoja wetu na undugu wetu, na tuhakikisha muda wa uchaguzi unapofika, basi tufanye uchaguzi kwa hali ya amani na kuwa huru kuchagua watu ambao watakuwa na maslahi na sisi katika taifa letu na mkoa wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mwadaa Hassan, katibu wa JUWAKITA mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kufika siku ya leo na kumaliza mfungo wetu salama. Tuyaishi yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Isiwe tena mwezi mtukufu wa Ramadhani umeondoka tuanze mambo tena ya hovyo. Kwa hiyo tuendelee na mambo ya heri, kutenda heri, kumpendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwa kweli sisi kama sisi na mama wa JUWAKITA tunapigania sana kuhusu amani ya kina mama na watoto, sana ndio waathirika. Kwa hiyo sisi tunajipanga na tumeshajipanga tayari kuliangalia hili kwa mapana yake zaidi. Kina mama, naomba tusidanganyike, tuchague viongozi ambao watakao tusaidia sisi, viongozi ambao wako vizuri. Tusidanganyike na vipesa vidogo vidogo hivi. Tunaacha kuchague kiongozi mzuri kwa sababu umepewa kahela, unaenda kuchagua kiongozi ambaye sio. Kwa hiyo ndio wazingatia sana. Mwenyezi Mungu atupe ufahamu kuchagua viongozi bora. Kina mama tujitokeze sana kugombea nafasi. Manake mama ndio sisi, mama kina mama ndio kioo cha jamii. Kwa hiyo kina mama akiwa kiongozi na yuko katika madaraka, kwa kweli tutakuwa tumepata jambo jema kabisa katika maisha yetu ya jamii.
Jina ni Swedi Mbaruku, muumini wa dini ya Kiislamu. Tuko katika viwanja vya Sabasaba kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr. Maelekezo ya viongozi katika dini tumepokea vizuri, hususan kuelekea katika uchaguzi mkuu, lakini pia kuelekea katika kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr, ambapo tunapaswa kutenda yale yaliyokuwa mema na kuacha yale yaliyokuwa mabaya. Yale ambayo tuliachana nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndivyo ambayo tunapaswa tuendelee kuyaacha hata siku zingine, na bado tunawiwa kuwa waumini wazuri. Na katika siku ya leo tunapaswa kusherehekea katika misingi mizuri, misingi ambayo sio ya kumwasi Mwenyezi Mungu kama ambavyo tumeaswa. Lakini pia tunapoelekea kwenye uchaguzi tunapaswa kuwa watulivu, kuilinda amani yetu kama ambavyo kwenye dini tunaaswa kuwa wenye amani na wenye kulinda amani, wenye kuto kuivunja amani, kwa sababu amani ni kitu kikubwa sana ambacho kimehusiwa ndani ya dini. Kwa serikali kuiomba ni kuendelea kudumisha ulinzi kwa ajili ya kutunza amani, lakini pia ni wito kwa wananchi sasa kutafakari na kujitafakari wao kama wao kwamba amani itakapotoweka itakuwa ni madhila makubwa ndani ya jamii. Hivyo ni swala kubwa kwa mwananchi mmoja mmoja, awe ni Muislamu ama sio Muislamu, wote kwa pamoja waendelee kuitunza amani ya nchi yetu, kwa sababu ndio tunu pekee ambayo tulobakiza. Wengine wanaitafuta na pengine isipatikane kabisa huko ambako waliko. Chukulia mfano wenzetu Kongo, chukulia wenzetu mataifa mbalimbali ambayo sasa hivi yanaingia katika mapigano kama Sudan na wengine. Tuitunze amani yetu kwa sababu ndio msingi wa shughuli zote na maendeleo yote ambayo yanafanyika ndani ya jamii yetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.